Kwenye video hii nitakuonesha namna ya kujua kama maombi yako ya mkopo wa elimu ya juu yamekwisha kushughulikiwa na Bodi ya Mikopo ya Elimu ya Juu HESLB na tafsiri ya ujumbe unaopata kwenye akaunti yako. Kumbuka kusubscribe kwa sababu tutaendelea kukuletea taarifa mbalimbali muhimu za elimu na mifumo mbalimbali ya kimtandao. Usiache kulike na kushare kwa marafiki zako pia wapate kile unachokipata. Ili kuangalia hatua ya maombi yako ilipofikia, unapaswa kuingia kwenye akaunti yako, na kumbuka unapaswa kuingia kwenye Loan Application System kupitia tovuti rasmi ya HESLB. Hapa ni muhimu kuwa na username na password sahihi, ndipo utaweza kuingia kwenye akaunti yako. Baada ya kuingia au kulogin, angalia sehemu ya status. Kuna sehemu maalum inayoonyesha hali ya maombi yako, yani application status. Hapa ndipo jumbe mbalimbali huandikwa kulingana na hatua iliyofikiwa. Ujumbe muhimu unaoonekana ikiwa bado haujafikiwa kwenye akaunti yako ni huu: Your application has been submitted successfully. Regularly visit your account for viewing your loan application status. Na ikiwa akaunti yako tayari imekwisha kuangaliwa au kupitiwa, utakuta ujumbe huu: Your verification has been passed successfully. Regularly visit your account for viewing your loan application status. Maana yake ni maombi yako yamepitia hatua ya uhakiki na yamekubaliwa kuendelea kwenye mchakato. Hii haimaanishi tayari umepangiwa mkopo, bali kwamba taarifa zako zipo sahihi na sasa unasubiri majibu ya mwisho, yaani allocation. Ushauri: kumbuka kuendelea kufuatilia akaunti yako mara kwa mara kwa sababu taarifa za mwisho za kama umepata mkopo na kiwango chake hutangazwa humo. Pia HESLB huweka taarifa zake kupitia tovuti yao rasmi na mitandao yao ya kijamii. Hivyo usiache kufuatilia. Usiwe na wasiwasi. Hatua ya verification passed successfully ni ishara kuwa maombi yako yapo salama. Sasa subiri majibu ya mwisho kwa uvumilivu.